Hello babe.
Hello sweetheart. How are you doing, my tear gas?
Niko poa babe, na uko aje? Aki nimekumiss.
I'm doing good. I was just checking on you, darling. How are you doing, my lovely babe?
Niko poa babe, thanks.
So darling, ushatoka job nilikuwa na meet?
Ah, bado niko job though walimu wengine walishaenda home juu masaa ilifika kitambo. Mi niko tu hapa na mark papers ndo nikimaliza sasa ndo nitaenda home.
Ai darling, sweetheart. Aki babe unapenda kuwork hard. Unajua hata mi sometimes nijiuliza kwani wewe ni ndume?
Mbona?
Because you are working too hard, babe, eh? Yaani walimu wengine wameshaenda nyumbani na uko ndani ya staff room peke yako bado unafanya kazi, sweetheart. Eish babe, my tear gas. Give yourself a break, eh? Take time hata nyumbani at least upumzike, babe. In fact, ladies should not work that hard. They should not.
Ah, babe lazima nijitume. Si unajua hii dunia ni kung'ang'ana. Despite me being a lady haimaanishi ati nisi work hard.
Babe, you should not work hard. Wahenga na wenguzi wanasemanga aje? Kazi kwa vijana si kwa wanawake. So babe, just go home, take a rest, take a shower. Yani relax babe, relax your mind, free up yourself. This is a free world.
Hapana babe, siwezi enda home sahi. Acha kwanza nimalize kumark hizi papers juu principal anafaa kuja azichukue ende ya record hizo marks kwa kompyuta. Alafu nikimaliza si nitakupigia.
Okay, sawa basi.
Sawa sawa babe, bye. I love you. Take care.
I love you too, my tear gas. Mwah!
Bye.
I normally call her my tear gas because she normally tears me up. She's my gas. Huyu siwezi mrelease kwa watu wanaweza vuka na yeye. She's my only gas. Ama ni aje Kongo? Eh? Should ladies work? Ladies should not work. Hapana. Men are the one who should work. Huyu msichana Kongo sipendangi ya work, I work hard sana. Juu akiwork hard sana anaweza omoka aniwache. Si ndio Kongo? Anaweza omoka aniwache. So she Hello. What? Ai kiaje? Ai. Lakini si nilikuwa already. Okay basi nakuja. Okay, I'll be there in the next 2 hours. Sawa, 1 hour. Sisi ni shida gani sasa?
We, kuja hapa wewe, kuja hapa. Mbona unakuja ukiwa umeingia hivi ni kama hapa ni kwako? Eh? Hata chooni mtu bisha hodi at least ajue kama kuna mtu ndani ya choo.
Ai, sisi cha zote mtu anabishanga. Kati wa bed sit utabishaje na unaishi peke yako? Lakini unakuelewa. Wewe labda unaishi ndani ya ploti sio lazima ubishe, but kama nimekosea, pole mkubwa.
Usiniambie pole mimi, unasikia? Usiniambie pole kabisa. Unataka nini?
Kuna mtu nimekuja kuona kwa hii shule.
Ah, masaa ya wageni imeisha. Masaa ya visitors imeisha. Rudi nyumbani ukuje kesho.
Ah, soja mbona nirudi nishafika? Si nishafika already.
We, uko shida ya masikio nini? Nimekwambia rudi nyumbani ukuje kesho. Masaa ya wageni imeisha. Sasa hizi ni saa 10. Na sheria ya shule inasema masaa kama haya hakupaswi kuwa mtu yoyote shule, mgeni ama mzazi.
Ah, we soja acha hizo pia wewe. Ah, kwa nini maternity unaniangalilia masaa? Maternity ndio watu waangalilio masaa, si shule.
But kama pia shule mnaangalia nanga masaa, mimi sikuwa najua. So acha niingie niongee nao mtu alafu niende.
Saizi umejua. Na bila kusumbuana. Taratibu tu bila kusumbuana. Geuka, ona njia.
Ah, njia nilikuwa nimeona nikikuja.
Chapa kiguu basi.
Ah, wewe soja ni nini? Nipatie dakika 5 niongee nao mtu, ni emergency alafu niende.
Wewe nisijirudie, umesikia?
Ah.
Nisijirudie, umesikia? Mambo ya emergency, hakuna mambo ya emergency hapa. Hii ni shule. Shule haina mambo ya emergency. Emergency iko wapi? Hosi kule. Unanielewa? So bila kusumbuana mimi na wewe. Geuka uende nyumbani. Tusisumbuane.
Acha hizo soja.
Wewe nisijirudie, unasikia? Nitakupiga rungu ya kisogo. Mkoba wako huu. Mkoba wako.
Ah, acha hizo soja.
Nje nyumbani. Nyumbani wewe. Sidhani nyumbani.
Ah, usinishike shika hivyo.
Unapotezea muda hapa. Nenda nyumbani wewe. Unapotezea muda hapa wewe. Muda gani wewe? Unapotezea muda wewe. Unanipotezea muda mimi. Nitakupiga rungu ya kichwa wewe.
Ah, wewe chisu nitishia na rungu yako. Pia mimi niko na rungu yangu naweza toa nikupige.
Wewe ndio rungu yako, mwende huko mbali. Unanisikia?
Ah, wewe kwenda pia. Wewe ni chini unajiringa.
Na wakati mwingine ukija hapa sikufungulii geti wewe. Muone vile msumbufu wewe kisirani.
Kwenda ndakuja hapa nikuwa mwizi nikuharibia kazi, wewe utaniona wewe.
Muone vile msumbufu wewe kisirani wewe.
Kwenda. Wewe usinitaka kutemea mate unaangalia. Kwenda huko unaangalia nani wewe? Fala. Watchman anakaaje sasa? Sasa hii ni shida gani sasa? Hakuna venye naweza enda alafu nirudi kesho. Lazima niingie ndani ya hii shule. Bas. Acha nizunguke nikapitia na huko nyuma. Huko hakunanga watchman.
Come in.
Ah, sweet.
Unafanya nini huku babe? Nakuuliza unafanya nini huku?
Ai sweetheart, si nimekuja kukuona.
What do you mean umekuja kuniona?
Ai sweet, sweetheart una reactaje kusema ukweli? Kwani hujafurahi after umeniona?
How do you expect me to be happy na umekuja kwa shule hujaniambia? How?
Ni venye ni emergency. Nimepigiwa simu nikaambiwa nafaa kutravel, so niko na nikuja shule nikusurprise hata nisikuambie.
Ngoja kutravel?
Nafaa kutravel, nimeambiwa nirudi kazi na nafaa kwenda Kisumu. Ile off nilikuwa nimepatiwa imeisha.
Hata siku 3 hazijaisha tangu upatiwe off. Kwani off yako imeshaje haraka na wewe?
Mimi nashindwa kwani hii off ilifinywa kwa switch ya stima juu imekuwa fupi sana hiyo off. Mimi hata sijamaliza wiki hata moja haki na already naambiwa nirudi job.
But babe, you could have at least called me uniambie unakuja. Because unajua tu vizuri you being here in school at this time it's against the school rules. Babe, babe please fanya hivi. Wewe toka tu kwa hii shule nikimaliza I'll call you to meet.
Tafadhali babe, sweetheart please. Aki, it has taken a lot for me to be here. Hata walikataa nipita kwa gate nikaruka fence babe just because of you. So babe, just allow me to spend some time here with you in the staff room. Tafadhali sweetheart Aki. Eh? You I'm supposed to be traveling in the next 1 hour. Tafadhali Aki babe.
Hapana, hapana. Unajua principal anaweza kupata hapa. Since anafaa kuja kuangalia kama nimemaliza kumark hizi papers ndio arekodi hizi marks kwa computer. So please babe, wewe fanya hivi. Toka uniongoje hapo kwa hiyo hotel iko hapo nje ya shule. I'll be there in the next 5 minutes.
Utakuja hapo?
Yes.
So ungeacha principal nipate hapa juu ya bwana.
Hapana, acha nivuta kazi babe.
Okay, sawa sawa basi aki usikawie.
Sasa na please, please ukuwe careful babe, mtu asikuone.
Okay, pia we watch out.
Sawa.
Oh, wewe una shida sawa. Take care babe, take care.
Ewe enda. Ah.
Sawa sawa babe.
Su enda. Ni nini tena suende?
Sweetheart, kuna madam nimeona amesimama pale anaongea na simu, I guess anakuja direction.
Kwa serious.
I swear.
Umemwona?
Wewe ni principal wa hii shule guy.
Principal.
Eh!
Si basi akam basi.
Wewe kwani kichwa chako ni mbaya? Unajua nakuja kuangalia kama mama za kumark hizi papers. Ah,
Sasa babe utafanya nini?
Mimi sijui.
Babe, ona babe, relax.
Ni relax kitu gani? Nikifutwa kazi utaniandika kazi.
Eh?
Nikifutwa kazi utanitafutia kazi nyingine.
Ukifutwa kazi nitakuandika. Nitakuandika babe, hapa nimeona bairo, naweza kuandika. Ni kuandika wapi? Kwa makai, kwa mgongo.
Ni nini wewe? Si utaniandika tena bairo.
Si mtu akivutwa, kitu ikivutwa inaandikangwa. Sasa ukifutwa kazi naweza kuandika uso.
Sasa unasema nini wewe? Ah, mbona lakini ulikuja ona sasa shida umeniletea.
Tufanyaje?
Ai.
Relax, relax. Relax sweetheart. Acha nijifiche ndani ya Thamos.
Sasa baby utaingiaje ndani ya Thamos?
Sisi naitangwa KADUSKO Amos. Sasa basi. Ama nijifiche kwa basi ya Bible. Kai. Sa.
Na shida umeniletea sasa.
Babe, relax. Relax.
Yes, lazima nitashughulikia hiyo mambo yote. Ehe. Haya, haina shida. Nitakupigia simu nikwambie kila kitu. Nitashughulikia alafu nitakwambia kila kitu. Nitakupigia simu. Haya, sawa sawa. Salimia familia sana. Haya, kwaheri. Madam Sharon, what is this?
Yes, madam. Oh, this one. This one is a statue.
A statue? Statue nini?
Madam, hii statue ni ya kufunza topic ya human organs of the body.
Ati ya kufunza human organs of the body.
Yes, madam.
How? Mbona sikuelewi? And how is it going to be used? I mean, the last time I was in this staff room, hii statue kukua hapa.
So, madam, hii statue imeletwa 1 hour ago na mtu wa delivery. Nilikuwa nime request ndio nitumie kufunza wanafunzi topic ya human organs of the body.
Madam Sharon, but in every class kuna chart imechorwa human organs of the body. We should use that instead of you wasting your money in buying us this statue.
Madam, I bought this statue so that it can make the students understand what I'm talking about. So, madam, nitakuwa natumia zote mbili. So, hii statue nitakuwa naenda nayo kwa class naisimamisha karibu na chart so that kama nafunza about the heart, nakuja naonesha mahali heart inakuwa kwa mwili ya binadamu.
Madam Sharon,
Yes.
kwani nakohoa?
Madam, usijali, ni venye imekuja na pikipiki so imepigwa na baridi. Anyway, madam, so kama nafunza about the lungs, nakuja naonesha mahali lungs zinakuwa kwa mwili ya binadamu. Kama ni small intestines, the same way tu nakuja naonesha mahali inakuwa kwa mwili ya binadamu. So, madam, that's why I bought this statue.
Wow, Madam Sharon, that's very creative of you, Madam Sharon.
Yes.
I mean, ukifunza hivi wanafunzi wataelewa vizuri.
Kabisa.
Juu the charts tuko nazo shule ziko na two organs of the body. Hawaja specify pahali ziko.
Sure, madam.
Wow! That's very genius of you, Madam Sharon. And thank you, thank you very much for going an extra mile. Eh? Ya ku buy this statue. I know it will benefit our students academically.
They will.
Wow! Yes, they surely will.
They will, but madam, there is no need of thanking me. All I want is for the students to perform well. Only that.
Wow, they surely will, Madam Sharon.
They will.
Wow. And how are you? I mean,
Yes.
how far are you with the exam papers?
About the exam papers, nimebakisha tu kumark za form 3 peke yao.
Yeah. Hey, mpaka umeweka kando. Wow, huyu ni Njoroge.
Yes.
Amepata 001. Anadhani tuko Mombasa. Huyu itabidi umeambia mwalimu aache shule.
Huyu lazima abaki.
Ay. 001. Come in.
Come in.
Haya basi harakisha ili niweze kuupdate results kwa system.
Come in. Sawa.
Okay.
Ah, habari zenu?
Nzuri sana.
Nzuri sana.
Kwa majina najulikana kama Otieno from Chakula Chap Chap Hardware and Hotel Academy Limited. I've come to do a quick pizza delivery to Madam Ginene.
I'm the one who ordered it. So, unaweza kelea tu hapo.
Oh, niwe unaona leo nimekuja kama piacha piacha kama mshale.
Thank you. Sawa.
Hey, madam, thank you so much, eh?
Okay.
Order again, eh?
No problem. I will.
You can tell your madam also to order also.
Okay.
Asante sana.
Haya, welcome.
Hema. Hey! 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 Kadusko. Hey, Mungu ni mzuri, leo tumepatana. Oya. Pesa zangu. Niwe naongelesha ni pesa zangu.
Hey, young man.
Eh?
Is your head functioning well?
Eh?
Shida yako ni nini?
Hapana, huyu jamaa kuna pesa zangu. Aliniambia nimpelekee vitu kwake, nikampelekea vitu kwake, alafu akaniambia nirudie pesa the following morning. The following morning mimi nikakuja, nikapata jamaa amehama mpaka na gata ya maji. Wewe,
Wewe, relax. This is a statue.
This statue.
Hii ni sanamu.
Ni sanamu.
Ya kufunza human organs of the body. Labda unaifananisha na mtu uliona pahali.
Yes. Yes, madam. Madam Esther, I agree with you because huyu anafananisha hii sanamu na mtu aliona, because hizi sanamu zinafanananga na watu. Madam Esther, hata huwezi amini nikikwambia kuna yenye niliona inafanana wewe. Yes. So, delivery guy. So fanya hivi, wewe enda, asanti. Thank you. You can go.
Ngoja, ngoja, ngoja. Ngoja. Siwezi enda hivyo. I know this man, huyu jamaa namjua vizuri sana. Jamaa ako na pesa zangu 6,000. 6,000 Ngoja, ngoja, 6,000.
Hii ni sanamu.
Alafu huyu
Hii ni
sanamu, hii ni binadamu. Hii ni sanamu, hii ni nyama. Unaona hii si nyama, hii si nyama, hii si nyama hii. Hebu jaribu kumtekenya kama atacheka. Wewe ni mtu jamaa ako na deni zangu. Jamaa amefanya nikalala siku 3. Ako na elfu zangu 6.
Huu ni sanamu.
Nyamaza. Elfu zangu 6. Huyu jamaa, nipe pesa zangu wewe. Nipe pesa zangu, nipe pesa.
Enough!
Nini?
Sawa, nitakupatia hizo pesa.
Uko nazo?
Nitakupatia tu wazimu hapa. Madam, wacha tu nipatie wazimu hizo pesa 6,000 zake aende because hii sanamu yangu ipendangi kelele, ita crack na venye I bought it in dollars. Madam, you know what? Kazi ni mingi, wacha tu nimpatie.
Uko na kelele mingi sana wewe.
I can't tolerate this.
Na hii ni mtu. Hii si statue.
Uko sawa kweli? Kichwa chako ni mzuri? Uko sawa kichwa kweli?
Kabisa, mimi ni sawa, mimi niko sawa.
Wewe hebu mpatie atoke huyu.
Shika.
Babe! Usimpe zote. Nilikuwa ndani yake 1,000 si 6.
Did I hear him calling you babe?
Madam Esther, I can explain.
Madam Sharon, meet me at my office.
Should she come with a meat? Sweetheart, relax.
Acha kuniambia relax na kazi yangu imeisha.
Babe, acha stress. Singekubali umpatie 6,000 na niko na deni yako, niko na deni yake 1,000. Utapata kazi nyingine.
Nyamaza.
Wewe ni kijakazi, umejaa kazi. Babe, relax.
Ni relax na kazi imeenda.
Acha nikatoe stress. Delivery guy. Toa stress hapo pia.
Guy!